Waligani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji tukumbushana, lakini pia kufundishana na dhamira kubwa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kila siku. Sasa tunataka tuzungumzie mambo mengi, lakini leo tunataka tuzungumzie namna gani tunaweza tukaimarisha miili yetu kwa kupitia matunda, mboga mboga pamoja na miti dawa. Kawaida binadamu anatumia vyakula vyote ambavyo vikopo mbele yetu, na hii ndiyo kawaida mwanadamu. Sasa kadri tunavyozidi kwenda, tunaweza tukajua kwamba kuna vyakula gani unatakiwa utumie na kuna vyakula gani usitumie, vyakula gani unatakiwa ujenge mwili wako na vyakula gani unatakiwa balance mwili wako. Hii ndiyo dhamira kubwa, na tunasema kwamba kawaida kwamba kwa kuwa mwanadamu anakula vyakula vyote na dhamira kubwa kuweza kutengeneza afya ya mwili wa kila siku. Ndio nalazimika kuangalia sasa vyakula gani ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kujenga afya yako. Sasa leo tunataka tuzungumzie kuna baadhi ya matunda, yaani kuna matunda yako mengi sana ambayo tumeyazoea, lakini kuna matunda pori. Matunda pori nayo yana sifa zake kubwa kwenye kujenga mwili wa mwanadamu, na tunataka tuzungumzie kuna tunda moja, na ili tunda mara nyingi kwa hapa kwetu Afrika linaonekana ni tunda pori, lakini bahati nzuri kwamba hakuna matunda yoyote ambayo unaweza ukayaona hata uyakute yako polini vipi ambaye hajafanyiwa utafiti. Bahati nzuri kwamba wenzetu wamefanya utafiti kwa muda mrefu sana na wameshajua kwamba matunda haya yana faida gani na haya ya aina gani na haya yanatokana na mti gani. Sasa kuna tunda moja ambaye hapa kwetu tunaita mti nyanya. Kwa sababu gani? Mti nyanya, tunda hilo linafanana sana na nyanya. Mti nyanya pori, ama tunaweza tukasema kwamba mti nyanya kwa sababu ya ile umbile lake. Hata ukija kuangalia ule muonekano wake wa ule mti wake inafanana kabisa na nyanya. Sasa bahati nzuri kwamba kumbe wenzetu Amerika ya Kusini walishafanya tafiti namna gani ama uwezo gani wa huo mnyanya, wanaitwa mti pori ama mti mnyanya, nasema mti nyanya, ulivyokuwa na uwezo mkubwa. Huu mti nyanya tumezungumzia kwamba wenzetu wa Amerika ya Kusini wamefanya tafiti na kuweza kugundua kumbe ndani ya huu mti nyanya una faida kubwa mno. Sasa wenzetu wanauita kinyomolo. Unaweza ukaita kinyomolo au unaweza ukaita tamalilo au unaweza ukaita mgongwe. Mgongwe, wacha ngogwe, unaitwa mgongwe. Sasa tukizungumzia ngogwe na mgongwe vitu viwili tofauti. Sasa tunazungumzia mgongwe ama tamalilo. Sasa ukiangalia kwenye haya majina yote unaweza ukauona, na bahati nzuri sisi tumekuletea hapo mbele yako ili mradi kwamba uweze kujua tunazungumzia kitu gani. Kwa hiyo kinyomolo ni moja ya mti ama ni moja ya tunda ambalo lina sifa kubwa kuwa na kiwango kikubwa cha tindikali. Sasa tukizungumzia tindikali maana yake kwamba ina kiwango kikubwa cha vitamini C. Sasa nini tunadhamiria? Yaani dhamira yetu kwamba tukipata ili tunda tukitengeneza juisi, kwanza ina sifa kubwa 10. Sifa ya kwanza kuweza kulinda mwili wako dhidi ya magonjwa mbalimbali. Sifa ya pili kuweza kuamsha mwili, mwili wako unakuwa na stimulation kwa wale ambao wenye changamoto ya kutokuwa na nguvu za kiume, lakini pia kwa wale kina mama ambao wanaonyonyesha maziwa yao hayapatikani vizuri. Nne, kwa wale kina baba ambao wanashiriki wana nguvu za kutosha, lakini wanashiriki hawatoi mbegu, yani mbegu zinakuwa hazitoki. Mtu anashiriki kwa muda mrefu ndani ya lisaa zima, lakini hatoi mbegu za kiume. Sasa hii tunda lina nafasi kubwa, lina uwezo mkubwa kwenda kuamsha homoni ya testosterone, kuweza kufanya mwili wako kuwa na stimulation, kuzalisha mbegu kwenye upande wa prostate, ambaye kazi kubwa ni wanasema prostate ni kiwanda cha kuzalisha mbegu. Kwa kinaenda kuhamasisha kiwanda ili kuweza kuzalisha mbegu za kutosha. Lakini vile vile ni moja ya mmea ambao unasaidia sana kuondoa maumivu ya kifua. Yaani kama kuna mtu huwa ana changamoto ya maumivu ya kifua ama mwili wake unakuwa na maumivu makali, husaidia sana kuondoa hayo maumivu. Juisi yake, kwa sababu tunauzungumzia ili tunda, maana unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza juisi. Na hii asili yake kwamba tunaita hapa kwetu kwamba ni mti pori ama wanasema ni matunda pori. Kwa hapa kwetu hajaanza kusambaa labda kwenye kilimo ama sehemu ambayo ya mashamba, mara nyingi yanapatikana sana porini. Na bahati nzuri kwamba hakuna mti ambao hujawahi kufanywa Tafiti. Kwa hiyo wenzetu wamefanya tafiti, wamegundua kwamba ina kiwango kikubwa cha antioxidant, kuna kiwango kikubwa cha tindikali, lakini pia ina kiwango kikubwa cha vitamin C, ina kiwango kikubwa cha madini kwenye hili tunda. Sasa unapotumia inakusaidia sana kuweza kujenga mwili na kutengeneza kinga za kutosha, kwa sababu tumezungumza kwamba pia ina kiwango cha juu kwenye uzalishaji wa kinga za mwili, kwa sababu ili uweze kuwa na afya njema inahitajika sana kuwa na kinga za kutosha. Sasa kazi kubwa ya kinga za mwili ni kazi kwenda kutambua ugonjwa na kuja kutengenezea tiba. Sasa kwenye mwili wa mwanadamu kuna kinga ya asili. Tunazungumzia kwamba antibody. Antibody kazi yake kubwa ni kuweza kupambana na changamoto mbalimbali, aidha kama ni antigen ama ni bakteria mbalimbali kuweza kuvitandika. Sasa unapotumia juisi yake husaidia kwenda kuiamsha, yani kwenda kuboost ile antibody kuweza kufanya kazi vizuri, yani unaiactivate, yani maana yake kompyuta kama imezidiwa na mzigo kiistart inakuwa nyepesi. Sasa namna ya hii kazi inaenda kufanya na huu mtinyanya ama tamarilo inaenda kustart immunity na kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hata kama una changamoto mbalimbali zitatoweka, mwili unauma, mwili unachoka, kujisikia vibaya, kizunguzungu, kichwa kuuma, kujisikia kupoteza kumbukumbu, tumia hii juice itakusaidia sana. Kwa hiyo dhamira kubwa kutaka tukumbushane kwamba kumbe kuna mimea, kuna miti pori, kuna matunda pori, lakini pia kuna matunda ya kawaida. Sasa tumezoea kutumia machungwa, mananasi na kadhalika, lakini kumbe kuna mimea mingine ambayo iko porini ina nafasi kubwa sana kwenye kimchango wa afya. Yaani unasemaje, ina nafasi kubwa mchango kwenye afya kuweza kuboresha afya kila siku. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, jamaa yangu, nakusihi sana, tengeneza ama fanya utaratibu uweze kupata tunda hili, uweze kutengeneza juisi na uweze kutumia na utaona. Bahati nzuri sisi tuna juisi ambayo tumeitengeneza kwa kupitia mmea huu na imefanya kazi vizuri sana. Wenzetu tafiti imeonyesha namna gani ambavyo ina nafasi kubwa kuweza kupambana na changamoto. Sisi pia tumeweza kugundua kumbe inafanya kazi sana, na watu wengi ambao wametumia wamepata maajabu makubwa namna ambavyo wameondokana na changamoto mbalimbali. Sisi kama Mandai Herbal Product tunatengeneza bidhaa tiba wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali, aidha uwe na tatizo la vidonda vya tumbo, na tatizo la hemorrhoid, tunazungumzia mgolo, una tatizo la kutokuwa na nguvu za kiume, una matatizo ya uzazi kwa kina mama, una uvimbe kwenye via vya uzazi, homoni zako imbalance, haupati mimba. Tunasemaje? Tukikutana tuna nafasi kubwa kuweza kukusaidia, na hakika kufika kwako kwetu hautaweza kujutia. Na bahati nzuri kwamba product yetu tumezungumza kwamba tunatengeneza, na unapohitaji mahala popote tutakufikishia. Aidha uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe mikoani, uwe Dar es Salaam, utafikishiwa huduma yetu mahala popote ulipo, ili mradi masomo ni masharti na vigezo kuzingatiwa. Nikutakie siku njema, lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi na hakika itakusaidia sana. Endelea kuangalia Mandai TV na hakika utaona mambo mengi yale ambayo unayohitaji. Nikutakia siku njema, bye bye. Lakini kama unahitaji kuuliza maswali yoyote au unahitaji msaada wa aina yoyote, nipigie simu namba yangu 0745 900 600. Hiyo ndio namba ambayo ukinipigia nitakujibu. Ukiniuliza kwenye upande, unaweza ukanitext kwenye upande wa WhatsApp nako nitakujibu. Na hakika utaweza kulaza swali lako, tutakujibu. Nikutakie siku njema na afya njema. Bye bye.